Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION Rayvanny ikiwa ni kwa mara ya kwanza ameonyesha vitu vya thamani ambavyo amevinunua recent kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na then akawa ameshare na sisi kutuonesha ni kwa namna gani ambavyo anabadilisha muonekano kupitia kile tunachokiita mionekano inayotengenezwa kwa vito. Ameweza kununua vitu ambavyo thamani yake ni kubwa kidogo, kwa sababu kwa namna ambavyo ameweza kuonesha hapa vina gharimu zaidi ya dola za Kimarekani 51,000. Ukifanya mabadiliko kidogo kwa mjibu wa tathmini ya kipesa zaidi, yani transaction ya pesa za Tanzania, unaweza kuona kwamba ni kiasi kikubwa sana cha pesa ambacho kimeweza kutumika. Lakini pia Rayvanny mwenyewe ameweza kushare na sisi kupitia hii video ambayo unaitazama. Kwa mbele utaona sehemu ambayo ameweza kuandika thamani ya hivi vyote ambavyo ameweza kushare pamoja na sisi, na vitu ambavyo vinaonekana kupitia picha ambazo ameweza kushare na sisi zinaonekana cheni zenye rangi tofauti tofauti. Ninaona rangi ya gold, ninaona rangi ya silver, ninaona pia saa ambazo na zenyewe pia amezinunua kupitia hii video ambayo pia unaitazama. Nadhani vyote utakuwa unavitazama pia mwana HAS_BILLION na utakuwa pia unaviona. Lakini pia ukisema unatazama kutumia slide ya video hii ambayo unaiona, unaweza kuona kwamba kuna sehemu ambayo inaonekana saa kwa ukubwa zaidi, na kupitia hapo unaweza ukatambua kwamba ni aina gani ya vieni ambavyo vimeweza kununuliwa. Lakini pia kuna video ambayo utatazama, pia kuna kipande ambacho utaona saa ambazo amezinunua, nazo pia zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo ameweza kutumia pesa yake kuweza kununua vitu vyote hivi ambavyo ameweza kuvinunua. Lakini pia kuna video ambayo inaonyesha gharama ambayo ni ya vito, ambapo kwenye hiyo gharama ameandika dola 51K for jewelries, na akachia pia emoji ambayo inaonyesha vito vingi, ambapo hii emoji ndio ambayo inatumika pia kutengenezea saa, yani zimekuwa na chain ya design hiyo ambayo inaonyesha saa ambazo amezinunua, lakini pia aina ya mikufu ambayo imekuwa ikivaliwa mikononi. Mara nyingi tumekuwa tukiona mara nyingi wasanii wa Tanzania wamekuwa wakionekana wakiwa wamevalia vito kama hivyo. Miongoni mwa watu maarufu ambao wamekuwa wakifanya pia hivi, tumeona mara nyingi kwa Tanzania, DiamondPlatnumz ni moja kati ya watu ambao wamekuwa kama wamefungua njia kuvaa vitu vya gharama, lakini pia kuwa na show off za kuonesha vitu ambavyo pia anavivaa. Nadhani tumeshaona last time tuliona ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anavaa vitu kama hivyo, na at the time goes on pia tumekuwa tukiona pia baadhi ya wasanii wengine wamekuwa nao pia wakishare vitu ambavyo anavivaa kwenye miili yao. Na miongoni mwa watu pia ambao wamekuwa wakishare vitu ambavyo wamekuwa wakivivaa, ukiachana DiamondPlatnumz, tumemwona pia Harmonize ameingia pia kwenye list ya watu ambao pia amekuwa akionyesha vitu ambavyo amekuwa akivivaa. For this time around pia kwa upande wa Harmonize tumeona ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akivaa vitu vya aina nyingi. Ukiangalia chain ambazo anazivaa, kuna chain ambayo imeandikwa Konde Boy, kuna chain ambayo imeandikwa Harmonize, kuna chain ambayo imeandikwa Konde Gang. Tumekuwa tukiona zote hizo zimekuwa zikivaliwa na yeye pia, lakini pia ameshaambukiza mpaka kwa vijana wake, kwa sababu this time around anasimama kama CEO wa Konde Gang, anasimama kama mmoja kati ya watu ambao pia wanamiliki recording label kwa nchini Tanzania. So ni mmoja kati ya watu ambao we can stand and say kwamba anamiliki vile ambavyo anavimiliki. So kwa upande pia wa Harmonize amekuwa pia akishare, Ibra ameanza pia kuvaa vieni. Country Wizzy kipindi kirefu sana amekuwa sehemu ya watu ambao pia amekuwa akivaa vieni, lakini pia tumeona kwa upande wa mrembo ambaye yuko ndani ya Konde Gang akiwa yuko peke yake, namzungumzia ANGELLA, naye pia ni miongoni mwa warembo ambao pia wanavaa vieni sana. So ni moja kati ya listi ndefu ambayo pia inaonyesha Konde Gang nzima sasa hivi nao pia ni wavaaji wa vieni. Lakini pia tukija kwenye upande wa Next Level ambayo inamilikiwa na Chui ambaye anatamba pia kwa EP yake ya New Chui in Town ambayo ni EP yenye nyimbo zisizopungua 5 na moja kati ya nyimbo pia ambazo zinafanya vizuri. Nadhani wale ambao wamekuwa ni wasikilizaji wazuri pia wa muziki ambao wamekuwa wakiutengeneza Rayvanny, mna jambo la kuweza kusimama na kuweza kuelezea pia. Anatamba na hiyo EP ya New Chui ambayo ina nyimbo kama 1 2, Rala na nyimbo zingine pia ambazo zimekuwa zikionekana mle ndani. Nadhani wale ambao wameisikiliza pia hii EP wana jambo la kuweza kuelezea kuhusiana na hii EP ambayo ameitoa. Lakini pia kwa upande wa yeye ni moja kati ya watu ambao pia wanavaa. Tumeona kuna cheni za NLM Next Level Music, moja kati ya recording label ambayo sasa hivi ina mtu pia ndani yake, ina kijana wa kwanza kutambulishwa ndani ya Next Level Music ambaye anaenda kwa jina, wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana mitandaoni nadhani pia wanafahamu jinsi ambavyo Next Level pia imekuwa ikifanya kupitia kijana wao mpya kabisa. Mwanzoni alikuwa anafananishwa kwa kila kitu na Rayvanny, muonekano wa macho, uso, lipsi za mdomo, lakini hata uimbaji wake pia amekuwa anafananishwa sana na Rayvanny, na sio mwingine of course mwana HAS_BILLION, ninamzungumzia Enir Chui in Next Level Music Mac Voice. So ni moja kati ya watu pia ambao wamekuwa wakionekana na wao kwa namna moja ama nyingine pia wanapendelea kuvaa chain. So ni moja kati ya cycle ambayo inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo uvaaji wa cheni umeshakuwa ni maarufu karibia kwa upande mzima wa Next Level. Na ukiachana tu na upande mzima wa Next Level, hata tukienda kwa waanzilishi wa hizi recording label zote mbili ambao ni kama waasisi ama kama watu ambao pia wako remarkable kwenye hizi label mbili. Unapozungumzia Next Level ya Rayvanny, basi behind utamzungumzia DiamondPlatnumz kama sema ambaye alimshika mkono Rayvanny, na Rayvanny pia amekuwa na kutengeneza pia hiyo recording label. Lakini pia unapokuja upande wa pili wa Konde Gang, unapozungumzia Konde Gang pia utamzungumzia Harmonize, ambaye Harmonize utamzungumzia kama msanii ambaye ametoka kimziki kutokana na uwepo wa DiamondPlatnumz, na DiamondPlatnumz akiwa ni kama foundation ya mziki wake, fan base nzima, mashabiki wake na kila kitu. So utakuwa pia unazungumza kwenye upande kama huo. Lakini pia tunapotoka huko na kuja kuzungumza kwenye engo nyingine pia tofauti, unapokuja kuzungumza upande wa WCB nzima ambao ndo foundation ya Harmonize, ndo foundation ya Rayvanny, napo pia unamzungumzia DiamondPlatnumz kama mwanzilishi ambaye pia ndo mwanzilishi wa kuonesha, yani mambo ya show off. Amekuwa ni sehemu mojawapo ya waanzilishi na watu ambao wamefanya pia hili liweze kujitokeza. Nadhani pia mwana HAS_BILLION una uwezo wa kusimama na kulielezea hili pia kwa ukubwa, kwa namna gani ambavyo pia tumejionea namna ambavyo amekuwa akipambana kuhakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa. Na kwa upande wangu, kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha nakuwa na kuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea. Update moja ambayo nimeipokea leo ni Rayvanny kuweza kununua vitu vyenye thamani ya mamilioni ya pesa za Kitanzania. Na tukisema tunafanya conversion kwa pesa Tanzania kuanzia shilingi 230 ya Kitanzania kwa shilingi dola za Kimarekani 51,000, tunapata thamani yake ni zaidi ya dola za Kimarekani zipatazo milioni 117 na laki tatu. Lakini vile vile tambua kwamba pesa ya Kimarekani huwa inabadilika most of the time. Kuna kipindi ambapo unakuta pesa hiyo imeingia kwenye kiasi kikubwa zaidi, ambapo unakuta hii milioni za Kimarekani, I mean za Kitanzania, milioni zipatazo 111 ama 17 na laki tatu, ukisema unazikonvert kwa shilingi 2500, kwa sababu value mara nyingi inaanziaga shilingi 2500 mpaka kushuka chini mpaka 2300. Kwa shilingi 2500 unapata dola za Kimarekani hizo 51,000 zikiwa converted ni sawa na pesa ya Kitanzania ambayo ni sawa na milioni 127 na laki tano. So hiyo ndio thamani ambayo tunakuwa tunaipokea straight kabisa kutokea kwenye ukurasa mama zaidi wa mtandao wa Instagram ambao unamilikiwa na Rayvanny. Mimi kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kuendelea kukuweka karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kuna story ambayo inakupita kwa kubonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na alama kikengele ambacho unajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili uendelee kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.